3 times 3.
Siku 5 za wiki hulazimika kutembea umbali wa zaidi ya saa moja kutoka nyumbani ili kufika shuleni, huku akikatiza katika njia yenye vichaka na miti mingi. Wakati akiwa njiani, wakati mwingine hukutana na wanyamapori, jambo ambalo limekuwa likimpa hofu kuhusu usalama wake. Huyu ni Monica Ndugole, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Burunge iliyopo katika kijiji cha Vilima Vitatu, kata ya Nkaiti, halmashauri ya wilaya Babati, mkoani Manyara.
Siku moja ilikuwa tunakuja shuleni mimi na wenzangu asubuhi majira ya saa 12. Kwa tunakuja shuleni tukakutana na fisi njiani.
Ratiba ya kwenda shuleni ya Monica mwenye umri wa miaka 16 huanza saa 11 alfajiri kwa kujiandaa na kisha saa 12 huanza safari ya kutoka nyumbani katika kijiji cha Mfulang'ombe, kata ya Nkaiti hadi shuleni. Anasema kila asikiapo sauti ya jogoo awapo kitandani ikimwamsha kwenda shule, kwake ni suala la uzima ama kifo. Hii ni kutokana na ukubwa wa changamoto ya uwepo wa wanyamapori wakali njiani wanaoweza kusababisha uhai wake kupotea.
Fisi alikuwa kwa mbele, tuliona kwa nyuma, tukawa tunampigia kelele akawa anakimbia zake. Pale nyumbani tunapoishi ni porini. Sio mara yangu ya kwanza kumuona. Ilikuwa mara huwa alikuwa anaingia nyumbani wanakula mifugo. Mimi nashauri tu wazazi walete watoto wao kuishi karibu na shule. Wa serikali watujengee mabweni.
Ili kuongeza usalama, yeye na wenzake wanalazimika kutembea kwa makundi, lakini baadhi ya siku hutembea peke yake. Hata hivyo, changamoto hiyo haijamkatisha tamaa ya kufika shuleni, kwa sababu ana ndoto kubwa ya kuelimika na kuisaidia jamii yake ya wafugaji kuboresha maisha yao. Msichana huyu ni miongoni mwa wanafunzi wengi ambao wanahatarisha maisha yao kwa sababu ya kusoma katika shule zilizopo karibu au pembezoni mwa jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori Burunge iliyopo ushoroba Kwakuchinja. Juhibu iliundwa kunusuru ushoroba wa wanyamapori wa Kwakuchinja ambao ulikuwa hatarini kutoweka kutokana na kuathiriwa na shughuli za binadamu, ikiwemo ukataji wa miti kwa ajili ya kilimo, makazi, nishati na ongezeko la mifugo. Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Burunge ilisajiliwa mnamo mwaka 2006 na ilipewa haki ya matumizi mwaka 2007. Vijiji wanachama ni Kakoi, Olasiti, Magara, Maweni, Manyara, Sangaiwe, Mwada, Ngole na Vilima Vitatu. Juhibu ina takriban ya wakazi 34,000 ambayo ipo chini ya usimamizi wa African Wildlife Foundation, na halmashauri ya wilaya Babati ilitenga eneo la kilomita za mraba 280 kwa ajili ya uhifadhi wa wanyamapori. Juhibu ipo katikati ya hifadhi ya taifa ya Tarangire, ranchi ya Manyara na hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara.
Hili ni darasa la ngapi hili? Aha. Nyie mnapenda masomo gani? Napenda masomo yote.
Shule ya msingi Mdori ni miongoni mwa shule zinazokabiliwa na changamoto ya wanyamapori, hasa ngiri, pundamilia na wakati mwingine tembo na simba, kutokana na kuwa ndani ya ushoroba Kwakuchinja. Paulina Kichemere ni mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Mdori. Yeye anatukumbusha siku ambayo hataisahau maishani mwake alipokutana na simba alipokuwa akienda shuleni, jambo lililomfanya kuhofia kupoteza maisha yake na kuamua kujificha katika kichaka na baadaye kurudi nyumbani na asitamani tena kwenda shule.
Nilipokuja shuleni nakutana na ngiri na simba. Nilipowaona nikakimbia kujificha.
Ulijificha mpaka saa ngapi sasa?
Mpaka wakapita, nikarudi nyumbani nikashaogopa.
Karudi nyumbani kuendelea kuja shule.
Hiyo hawakwenda.
Hmm?
Hawakwenda. Asubuhi naomba wazazi wanipeleke shuleni.
Pamoja na wanafunzi wa shule hizo mbili kupewa elimu ya kujilinda dhidi ya wanyamapori wakali, swali linabaki ni kwa kiasi gani wana uwezo wa kukabiliana na wanyamapori hawa pindi wanapokutana nao.
Kwa mazingira yetu hapa huwa wanyama wanaosumbua sana ni simba. Simba wanawafanya wanafunzi wasiwahi kuja shule kwa sababu wanaogopa tabia tagdi na hao simba. Asubuhi sana kwa sababu wanachelewa kurudi kule porini kwenye makazi yao na wanachelewa. Kwa hiyo usiku wanapozurura huku wanachelewa kurudi kule porini, ndio maana tunakutana nao asubuhi. Elimu ndio inatolewa elimu jinsi ya kujikinga na hao wanyama, pia jinsi ya kuishi nao bila kuwazuru au kuleta migogoro. Tulivyofundishwa hapa tumeambiwa kuwa usikutana na simba nitakuwa usimuogope, nitakuwa uonyeshe ujasiri, kwa sababu ukionyesha ujasiri na yeye hataweza kushambulia kwa sababu atakuwa anakuogopa. Nahitaji moyo, utakuwa na moyo, kwa sababu ukikimbia na yeye ataona unamuogopa, kwa hiyo atakufuata.
Tanzania imeridhia mkataba wa Umoja wa Kimataifa kuhusu haki za watoto na kanuni zake za hiari na kuingiza mkataba huu katika sheria ya mtoto ya Tanzania ya mwaka 2009 ambayo inasisitiza kuwa mtoto ana haki ya ulinzi, kusoma katika mazingira salama. Pia sheria hiyo inatoa jukumu kwa mamlaka za serikali za mtaa kulinda na kuendeleza ustawi wa mtoto katika maeneo yao. Mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Mdori na mkuu wa shule ya sekondari Burunge wanaeleza kuhusu usalama wa wanafunzi na namna wanavyochukua hatua kuwalinda wanafunzi ili kuwawezesha wanafunzi hawa kupata elimu.
Kwa hapa shuleni tembo wamefika, twiga pia wanazunguka sana hapa, pundamilia wapo kwa wingi, ngiri nao wapo kwa wingi. Lakini simba pia wameonekana maeneo ya karibu na shule, hasa wakiwa wamekamata pundamilia hao. Sasa wanaponguruma vile wanawafanya pia watoto wapate hofu ya kutokuja shule. Sisi kwa jitihada tulikuwa tunajaribu kuongea na wawekezaji kama kuna uwezekano wa kutujengea hostel ili hao watoto wanaotoka maeneo hayo ya mbali wawe katika maeneo ya shule. Kwa wazazi wao wanasema liko nje ya uwezo wao, ila kama shule za bweni zingepatikana, serikali iweze tu kuwachukua watoto wao wakae huko shuleni, ila kwao hawana jinsi zaidi ya kuwazuia watoto wao wakae nyumbani mpaka usalama wao wa wanyama hao watakaposogea kutoka eneo hilo kwenda eneo lingine, basi hapo ndo wanajua kwamba wale watoto wako salama.
Baadhi ya jamii, watu wachache wamekuwa kata tamaa kwa sababu ya umbali wa wanafunzi kulingana na mazingira wanayo kutoka shule, kutoka kule mazingira wanayoishi kufika shuleni. Lakini sasa sisi pamoja na serikali tunashirikiana pamoja na serikali ya kijiji, serikali ya kata kuhakikisha wanafunzi wote wanafika shuleni bila kujali changamoto hizo, kwa sababu zingine zinatatulika. Kwa sababu kama unakaa mapitio ambayo si salama, basi utakuwa uje kwenye mapitio ambayo ni salama, uje ukae huko. Na sisi tumekuwa tukihamasisha, tumekuwa tukianzisha hata makambi ya kitaaluma ili angalau basi watoto wakae mazingira ya shule wapate nyakati za kusoma hata nyakati za usiku. Ya kwamba kuna mtoto amejeruhiwa au kufanyiwa kitu kibaya na mnyama, hapana. Hatujawahi kupata tukio la namna hiyo hata moja. Ila tu tunaletewa taarifa. Serikali ya kijiji inakuwa ikitupa taarifa kwamba labda kuna wanyama wamesogea kwenye mazingira ya watu. Kwa hiyo sisi tunachukua hatua mapema kukabiliana na hizo changamoto. Na moja ya hatua hizo ni kwamba watoto wasitoke, wasidamke sana asubuhi kufika shule. Tuna extend hata muda wa kuanza vipindi ili tuwasubiri wale wanaokaa mazingira ambayo si rafiki, ili watembee angalau pakiwa pamepambazuka kufika shuleni. Au tunashauri wazazi wawasindikize watoto kutoka mazingira ya nyumbani mpaka mazingira ya shuleni. Akifika shuleni anakuwa amefika mahali salama. Na ndio maana hatuja experience kupata matukio mabaya. Na sisi kama shule tumekuwa tukiwasihi wazazi sana, tukiwaomba wazazi na kuwahimiza basi wawatoe watoto mazingira ya kule waje kwenye mazingira karibu na shuleni.
Walimu hawa wanaeleza kuwa matokeo ya utoro na uchelewaji unaotokana na changamoto ya wanyamapori njiani husababisha baadhi ya wanafunzi kushindwa kufanya vizuri katika masomo, lakini wanachukua hatua mbalimbali kupunguza tatizo hilo.
Kwa hiyo wanafunzi wale hawawezi kuwahi shule kwa wakati.
Inawalazimu kuchelewa kufika shuleni saa 2 mpaka saa 2:30, wakati ambapo vipindi vya masomo vinakuwa tayari vimeshaanza. Kwa utoro kweli upo, lakini taarifa wanazileta wazazi wao kwamba wanyama wamekuwa wengi sana, kwa hiyo tumewazuia watoto kuja shule mpaka pakipambazuka au wakiona wale wanyama wamesogea kutoka eneo lile ambalo ni barabara wanayotumia watoto hao kuja shuleni. Hivyo utoro upo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu asilimia kubwa ya watoto waliopo shuleni kwetu ni watoto wa jamii ya kifugaji. Kwa upande wa ufaulu, kwa kweli shule tunajitahidi sana, kwa sababu kwa wanafunzi wetu hawa pamoja na utoro huo, lakini kwa upande wa ufaulu tuko vizuri. Na kipindi ambacho wanyama wanakuwa wengi sana ni kipindi cha masika, lakini kipindi cha kiangazi huwaoni hao wanyama huku kwa sababu ya hakuna majani huku, hakuna maji huku. Lakini saizi panapokuwa na majani mengi hivi, wao wanyama kama pundamilia, kama swala huwa wanakimbilia huku. Mimi kwa upande wa serikali ningependa kuishauri shule hizi ambazo zipo pembezoni mwa hifadhi za wanyama zingeweza kuboreshewa mazingira haya kwa kujengewa mabweni, kwa kujengewa uzio wa shule na pia kwa kuwekewa kama taa zile ambazo wanasema wakiweka taa ambazo zinawafanya wanyama wale wakali wasiweze kusogea maeneo haya ya shule.
Tunahamasisha wazazi angalau waje wakae mazingira ya shule ili kuepukana na wanyama wakali wanapokuwa safarini kutoka vijiji vya Mfulang'ombe kufika Burunge Sekondari. Kutokana na hamasa hiyo, wazazi wametuelewa na wamekubali kuwasogeza watoto karibu. Ndio maana shule yetu ya Burunge Sekondari imekuwa ikifanya vizuri kwenye mitihani ya kitaifa, ingawa tumeanza kwa mwaka jana. Yes, katika nafasi ya kitaifa kwenye ngazi ya wilaya shule yetu imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 40.
Wanafunzi wa madarasa ya awali pia wanakumbana na kadhia hizi. Kwa sababu ya umri wa watoto hawa, usalama wao upo katika hali ya hatari zaidi, kwani uwezo wao wa kujitetea na kujilinda ni mdogo zaidi. Lakini je, wazazi wanashiriki vipi katika ulinzi na usalama wa mwanafunzi, kudhibiti utoro, watoto kuacha shule na kuinua taaluma?
Akifika shuleni unapiga simu kwa mwalimu, kama ni mtoto mdogo amefika shuleni, anakwambia amefika.
Sasa mtoto kama mtoto, ndio maana wanaenda kufundishwa shuleni kwamba mtoto hata ukimwelekeza njia hii usipite, pita hii, atakukubalia tu pale, ndio baba tutapita huko, lakini huko wakikutana na rafiki yake atamwambia tupite huko, na saa mtoto anapata shida, ndio utakuja kugundua kwamba nilielekeza kweli wapite kule, lakini kutokana na watoto hawajasikia wamepita kule.
Asubuhi kukikucha, mtoto anatakiwa aende saa 12 shuleni. Unaamka, unampikia mtoto wako chai, unamwandaa vizuri, unamshika mtoto mkono, unampeleka shuleni. Hauwezi kwenda ile saa 12, unaacha kupambazuke kuwe kweupe. Hata ukiona mnyama yuko pale ni hatari kufanyaje? Kukimbia.
Tatizo na kiini kimesababishwa na mwekezaji tulionaye, hawindishi kitalu hiki cha Burunge, hakiwindwi. Kingelikuwa kinawindwa, sisi hatuna shida na wanyama, na sisi ni marafiki na wanyama. Unaona, nasema ni marafiki kwa sababu we kama mnyama anakuja kuzalia nyuma ya nyumba na mtu hamzuru, wewe unategemea sio rafiki na mnyama? Serikali iangalie kitalu cha Burunge, kama yeye hataki kuwinda, kibadilishwa, apewe mtu anayehitaji kuwinda, kwa sababu uwindaji ni utalii pia. Wanyama wamezidi.
Alphonse Joseph ni mwenyekiti wa kitongoji cha Marewa. Anakiri kufahamu changamoto hiyo na anaeleza mikakati kadhaa ya kuwanusuru wanafunzi hao na hatari ya wanyamapori ili waendelee kupata haki yao ya msingi ya kuelimika.
Tuko tunaweka utaratibu wa kufanya maandalizi ya kuhusiana na swala la kama kuna uwezekano wa kutengeneza shule baada ya kufanya tathmini au kufanya nini sensa ya wakazi walioko maeneo ya Maramnani Mfulang'ombe, ili tupate idadi ya watoto wako wangapi. Kama tunauweza kama serikali tukaanzisha shule ndogo ambayo watakayeanza darasa la kwanza chekechea, darasa la kwanza, la pili na la tatu, alafu sasa waweze kuhamishwa hapa kuja kwenye shule nyingine ambayo ndio hii ya huku kubwa. Tayari sasa yule mtoto atakuwa ameshapata upeo, ameshakuwa mkubwa na maendeleo kama hayo. Kwa hiyo kama serikali tutafanya mpango wa jinsi hiyo, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye mpango wa kuchukua orodha ya watoto wangapi wanayetoka Mfulang'ombe, ili tukishapata data basi ndio tuanze kuifanyia kazi Swala hilo zima la hao watoto wadogo ambao wanayekuja kutoka kule Mfulang'ombe kuja kwenye shule hizi ambazo za msingi.
Kutokana na kuweka kipaumbele katika kuboresha huduma za jamii katika maeneo ya hifadhi, wadau wa uhifadhi wako mstari wa mbele kuhakikisha raia wakiwemo wanafunzi hawahatarishi usalama wao. Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa doria wa taasisi inayotoa elimu ya utunzaji wa bayoanuai katika ushoroba Kwakuchinja, Chemchem Association, Hamisi Chamkulu, anaeleza hatua wanazochukua kupunguza madhara yanayotokana na wanyamapori kuwadhuru wanafunzi.
Yaani tembo wale wana usiku wanatoka kule ndani ya hifadhi wanaingia kijijini. Sasa wakati wanarudi, wakati mwingine wanachelewa, wanabaki kwenye pale shule ya Burunge Sekondari, kuna sehemu ambayo kuna msitu huko hapo.
Mm.
Sasa wanakutana na wale vijana ambao wanafunzi sasa wanaenda shuleni, ndio wanakutana nao tembo, tunapigiwa simu tunaenda kuwarudisha. Ikishafika ile kiangazi, ikishafika mwezi wa 7 wa 8 hapo ndo wa 9, ndio changamoto sasa ya tembo hapo, wanatoka kule hifadhini wanakuja kwenye mazao ambayo mbaazi kule zinalimwa sana.
Mm.
Kuna wale watoto asubuhi wakishaona kuna tembo, ule mwenyekiti mwalimu anapiga simu kwa mwenyekiti wa kijiji, anatupigia sisi hapa. Kwa hiyo sisi tunawahi pale, tunawatoa, tunakaa na wale wanafunzi tunawajenga sasa, tunawatoa hofu kwamba kukutana na ile hali kwamba tuchukue hatua labda kukimbia bila kutafuta direction ya upepo, kwani tunawapa elimu wale wanafunzi.
Mm.
Kwa hiyo tunawapa elimu kwamba kukutana na tembo, mnaangalia upepo unaenda wapi, mnamzunguka, alafu mnatoa taarifa, msifate kwa kumpa yeye upepo.
Mm.
Lakini wanatuelewa bahati nzuri, na wale tembo tunazo ukishafika kwa muda mzuri ukiwatoa wanaelekea kule walipokuwa.
Walipokuwepo, walipotokea.
Ikiwa ni miezi kadhaa sasa tangu serikali ilipopokea taarifa za uwepo wa simba kadhaa katika kijiji cha Vilima Vitatu walioshambulia mifugo na kuhatarisha usalama wa wanakijiji, serikali ilichukua hatua ya kuwahamisha simba hao na kuwapeleka katika hifadhi zingine. Mkuu wa wilaya Babati Lazaro Twange anaeleza namna ambavyo serikali wilayani humo imekuwa ikikabiliana na changamoto za wanyama wakali katika maeneo ya makazi ya watu, huku akitoa rai kwa wananchi kukaa mbali na hifadhi za wanyamapori na mapitio, kwani kufanya hivyo si tu kuvunja sheria bali ni kuhatarisha maisha.
Changamoto zipo, lakini sioni kama zimefikia wakati huo wa kusema watu wanashindwa kusoma. Hapana, ningeshakuwa nimeshaambiwa. Lakini changamoto za siku moja mbili kukutana na mnyama hizo zipo, na ndio maana tuna game rangers na forces zingine ambao wanyama wakisikika wamesogelea maeneo hayo wanakwenda kuondolewa. Ni changamoto za kukaa pembezoni mwa hifadhi. Maeneo yote ambayo maisha ya watu yako pembezoni mwa hifadhi, na uhakika vitu kama hivi vipo. Tunachoweza kufanya sisi kama walinzi wa amani ni siku zote kuwaelimisha wananchi kwamba wasiende kuweka makazi yao kwenye maeneo ya ushoroba. Na kazi yetu ni kwamba kwenye maeneo ambayo kwa bahati mbaya wananchi walishaingilia huko, anayeweza kuondoka mwenyewe aondoke, kwa sababu wako watu ambao mle ndani wameweka maboma kwa ajili ya mifugo na mambo mengine. Sasa maboma kwa ajili ya mifugo huwezi ku establish ufugaji kwenye ushoroba. Kwa hiyo polepole waondoke, kwa sababu ni maeneo ambayo sio salama kwanza kwa kuendesha shughuli zao, lakini ni maeneo ambayo yanahatarisha uhifadhi.
Ni muhimu kwa jamii, serikali na mashirika ya uhifadhi wa wanyamapori kufanya kazi pamoja ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi wanapokuwa safarini kwenda shuleni unazidi kuimarika. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kuhakikisha kwamba kila mtoto ana fursa ya kupata elimu bila hofu au wasiwasi wa kukutana na hatari ya wanyamapori njiani. Mimi ni Baraka Ndoto.